Tunamshukuru Mungu kwa neema na ukuu wake. Tunamshukuru kwa uzima na afya ambayo ametupa kuiona tena siku ya leo, ikiwa ni siku yetu ya tano ya mkutano wetu unaoendelea hapa Mererani. Tuna kila sababu kumtukuza Mungu kwa matendo makuu na ya ajabu aliyotenda ndani ya mji huu. Tumeona watu wakifunguliwa, tumeona watu wakiwekwa huru, tukiona watu wakitua mizigo yao, tukiona watu wakimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao. Na hakika kwa ujumla tumeuona mkono wa Bwana. Tumeona jinsi watu wanavyofurahia mkutano huu, umekuwa baraka kwa watu wa Mererani. Hata kila mmoja anazungumzia kusema hakika tumemwona Mungu kupitia mkutano huu. Lakini pia leo pia tunaye baba yetu ambaye anaenda kutuhudumia siku ya leo. Ninaye hapa, atajitambulisha kwa majina yake. Karibu baba.
Asante sana. Assalamu alaikum na kusalimu kwa jina la Yesu. Mtazamaji unayetutazama, kwa majina yangu naitwa Stefano Saidi Ramazani, nimeokoka na mpenda Yesu. Imekuwa siku njema tena ambayo tunaelekea katika viwanja vya mkutano. Asante sana.
Amina. Tunaweza kusema kwa neno moja, kimewaka tena siku ya leo. Tumemwona baba yetu jinsi alivyojiandaa kwa ajili ya kupigana na yule mwovu ambaye ameinuka kinyume na watu wa Mererani. Lakini baba, utaweza kutuambia neno moja juu ya muonekano tu wa leo? Kuna achilia kusema kuna jambo fulani linaenda kutendeka ni kubwa sana. Ndio, kama utaweza kutuelezea jambo hilo.
Amen. Huu ni muonekano wa kawaida kwa sababu watu wamezoea kwamba mavazi kama haya wanavaa watu wa imani fulani, lakini ni muonekano wa kawaida kwa sababu Yesu yupo kwa ajili ya watu wote, na tunaamini kabisa kwamba tunaenda kufanya kitu kingine cha pekee kwa siku ya leo kwa ajili ya kuwatoa watu kwa shetani na kuwaleta katika ufalme wa Mungu aliye hai. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kama ulivyofurahi ndivyo Mungu anavyofurahi, na kuna kitu cha ziada kinatoka mbinguni leo.
Amen.
Kwa hiyo mtazamaji, endelea kufuatilia chaneli yetu ili uweze kupata zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Inawezekana kuna vingi unaweza ukavijua kwamba kwa nini leo askofu amevaa hivi. Tutajuana uwanjani zaidi.
Amina, amina. Mungu akubariki sana. Lakini tuliona jana ukiwaita ndugu zetu wachawi na waganga.
Asante sana.
Je, leo ni siku ya kuwaua wachawi na waganga?
Tutanani uwanjani kwa sababu jana tulisema kwamba Yesu ana haja na watu wote, lakini wale ambao watafanya mioyo yao katika Isaya 1 pale anasema njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu atazifanya kuwa nyeupe. Lakini pale chini anamaliza kwa kusema kwamba mkitii mtakula mema ya nchi, bali msipotii mtaangamia kwa upanga. Kwa hiyo mtu yote ambaye haitii Injili, basi maisha yake ni ya kuangamia, kwa sababu hakuna kitakachoweza kumsaidia. Hata ndugu zetu wachawi hakuna kitakachowasaidia zaidi ya kuokoka. Nje ya hapo ni mauti ya aibu. Amen.
Amina.
Amen.
Lakini tunajua Mungu ameachilia kitu cha siri zaidi cha kusema na watu Mererani. Je, utaweza kutudokezea kwa kidogo hata mtu anayekutazama kupitia mitandao yetu naye akajua?
Yes. Kwa sababu tunamtegemea Mungu Roho Mtakatifu, tuonane uwanjani, tuonane uwanjani pale, kile ambacho Mungu atasema. Naamini kabisa kwamba watu wanatufuatilia. Kwa hiyo kama watu wanatufuatilia, wasijutie mbi zao, waendelee kutazama chaneli yetu, watapata mambo mazuri. Amen.
Amina. Unamwambia nini mtu wa Mererani anayekutazama saa hizi, labda yupo karibu anasikia sauti za mkutanoni?
Okay, anayesikia sauti karibu akaribie kwenye mkutano. Tumebakisha siku ya leo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tunaenda kumaliza mkutano wetu. Kwa hiyo bado siku zipo, aje apokee muujiza wake siku ya leo. Yupo Mungu ambaye anaweza kufanya jambo jipya katika maisha yake. Amina.
Amina. Kwa hiyo na leo tutegemee mambo makubwa na ya ajabu yanaenda kutokea.
Amina kabisa kabisa. Mungu ni mpya kila inapoitwa leo, na leo tena ni mpya.
Amen.
Amina, amina.
Amina. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Lakini wakati huu tunaelekea madhabahuni. Baba yetu anaenda kutuhudumia pale, anaenda kuwahudumia watu wa Mererani, na watu hakika wamefurika kwenye uwanja wa kanisa la Calvary hapa kwenye tanki la maji. Lakini wanatarajia kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Wanatarajia kuponywa siku ya leo. Wanatarajia kutua mizigo yao siku ya leo.
Je, unamwambia nini neno moja kwa mtu wa Mererani ambaye saizi yupo nyumbani ana sita sita kuja kwenye mkutano huu?
Inawezekana kuna watu wengine ambao ni wagonjwa, wanaangalia, hawana uwezo wa kuja kwenye mkutano huu. Nataka nikuambie tu kwamba fuatilia hata maombi ambayo tunayaomba yanaweza kusababisha uponyaji katika maisha yako, kwa sababu hakuna umbali katika maombi. Lakini pia yule ambaye hana sababu ya kuacha kuja, basi aje ili aweze kupokea jambo jipya. Amen. Amina. Naona umati wa watu unakuja kupokea.
Amina. Mungu akubariki sana. Jamani, unavyoona ni watu wanaamua kuja kumpokea baba yetu, anaenda kutuhudumia siku ya leo. Tukiona makomando wanaingia hapa, ndio.
Naam, mashemasi wa Calvary Prayer Church wakimpokea Bishop Kamanda Stefano Saidi kuelekea moja kwa moja madhabahuni.
Naomba DJ mwache kwanza baba hapo alipo. Huwezi kumwingiza baba uwanjani chukuchuku namna hiyo. Alafu naomba watu wote kwanza wasogee. Sogea. Naona au macho yangu. Sogea basi kidogo. Sogea, nataka mcheze. Mcheze kama Daudi. Hamwezi kumleta baba chukuchuku namna hiyo. Naomba aanze mwanzo wa uwanja, mabodyguard wake. Hebu mrudisheni hivi aanze mwanzo wa uwanja. Alafu wakati anakuja nyinyi msikae. Naona yuko. Ya, leta mama. Nimesema hivi, kanisa la Calvary Prayer Church hatuna ubaguzi. Ndio maana mwanzo nikasema nimegawa barua kwa watu wote, nikasema hivi, ndugu zangu, amekata gairi. Wangapi wanasema amependeza? Wangapi wanasema yuko vizuri? Wangapi wanasema ni Yesu tu? Ndiye. Atakaye kuhubiri leo alikuwa Ustazi Awadhi Saidi Ramadhani Muhando, ambaye amekutana na mwanaume wa wanaume, akabadilisha jina akamwita Stefano. Leo atahubiri kwenye viwanja hivi. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakaifa, mnaweza mkanitikia twaibu. Watu wote ni wa Mwenyezi Mungu na wote wameumbwa na Mungu, na Yesu anawataka, na kwenye viwanja hivi Yesu ataokoa. Nataka sasa nimlete kwenu mtumishi wa Mungu kutoka kule Arusha, Elisivu, amwombee baba. Mchungaji wetu anasema natamani niombee.
Bwana asifiwe.
Geukie mwenzako, mbona kama amelala? Bwana asifiwe. Mshike mkono mwambie I say alhamdulillah rabbil alamin. Kwenye mitambo vipi? Hebu wekeni vitu vizuri.
Ekeni vitu vizuri.
Waga ikikwama inanipoteza kwenye wingu.
Kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuimbe wimbo huu, lipo lango, wakati mitambo inakaa vizuri. Nikianza kuhubiri sitaki vurugu vurugu. Amen. Liko lango moja wazi. Waimbaji haraka haraka, tezi namba 121. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao
watapata nafasi.
Lango ndiye,
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Yesu ndiye,
Yesu ndiye lango hilo, hata sasa li wazi. Kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, lango la mbinguni li wazi. Hili ni lango la
Kama unaamini Yesu ni lango la mbinguni linahusu watu wote, mchapie Yesu makofi. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Bwana Yesu asifiwe.
Shemasi.
Hii ni aya nzuri sana, ninaipenda. Amen. Ndiyo iliyoniokoa. Wakati namuuliza Mungu
Nikupia mapolo.
nionyeshe njia, ndipo Yesu akanitokea akaniambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Haleluya, Bwana asifiwe. Tumeimba Yesu ni lango, na lango linawahusu watu wote. Yesu hakuja ulimwenguni kwa ajili ya watu fulani ama watu wa dini fulani. Yesu alikuja ulimwenguni kwa ajili ya watu wote.
Ndio maana kuna watu baadhi wanaofikiri kwamba Yesu ni wa kwao na wakaamua kuishi maisha mabovu wakidai kwamba wao ni Wakristo, lakini hawana Kristo ndani yao. Na kwa sababu Mungu alimtuma Yesu kwa ajili ya watu wote, wale ambao hawakutarajiwa, wale ambao hawakudhaniwa, wakampokea akafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Haleluya! Kwa sababu Yesu alipokuja hapa duniani aliwakuta watu wapo kwenye dini zao, aliwakuta watu wapo kwenye taratibu zao. Na ndio maana usizani kwamba waliomuua Yesu ni wapagani. No, waliomuua Yesu ni watu wa dini, sababu walipenda dini zao, maana amekuja kuvunja taratibu za dini zao. Kwa hiyo wakamshitaki kwamba amekuja kuvunja taratibu za dini zetu, amekuja ametukuta tunaabudu. Wakamkamata wakamnyonga shingo. Hawakujua kwamba yeye ndiye mfalme wa utukufu. Jiwe walilolikataa waashi leo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Haleluya! Jiwe walilolikataa waashi leo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Mgeukie mwenzako mwambie huyo ndiye Mungu. Sasa wewe ng'ang'ana na dini ukifikiri kwamba dini itakupeleka popote, ukakataa wokovu ambao unahubiriwa hapa. Sikiliza nikuambie, Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Amosi sura ya 5 mstari wa 18 hadi wa 20. Leo nitazungumza siku ya hatari. Mwambie mwenzako kuna siku ya hatari. Amosi 5:18 hadi 20. Anasema, ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana. Kwa nini kuitamani siku ya Bwana? Ni giza wala si nuru. Yaani siku ile ni giza wala haitakuwa nuru. Maandiko yanasema, kwa nini unaitamani siku ya Bwana? Watu wanasema Yesu na uje, na uje, Yesu anarudi, Yesu njoo. Wengine wamekata tamaa kwenye maisha, wanatamani siku ya Bwana. Ni kama mtu aliyemkimbia simba akakutana na dubu. Yaani hiyo siku hiyo ni kama mtu aliyekimbia simba alafu baadaye akakutana na dubu. Umekimbia dunia kwa sababu duniani kuna mateso, kuna shida. Kuna wagonjwa wengine wanaumwa, alafu unakuta mtu mwingine anasema ngoja huyu mgonjwa, oh, afadhali amekufa akapumzike. Oh, ameumwa sana miaka mingi, ngoja akapumzike. Nani kakuambia kule kuna kupumzika? Kule wanaokwenda kupumzika ni watu waliookoka. Sasa we mlevi, mzinzi, mwasherati, mchawi, ameumwa sana, acha akapumzike. Nani kakuambia kule kuna kupumzika? Maisha yako mwisho sio hapa duniani. Kuna maisha baada ya kifo, na hayo ndiyo tunaoyatafuta. Amen. Anasema ni kama mtu aliyekimbia simba akakutana na nini? Na dubu.
Unakimbia huko kuuawa, vibaka, vibaka. Mtu mmoja kakimbia, kakimbia, kaingia ndani kwake, kafunga mlango, kaegemea ukutani, kang'atwa na nyoka, kafa. Unaona hiyo? Mwingine kakimbia, mwizi huyo kakimbia, kakimbia, ameogopa ukatwa mapanga kwa sababu ameiba. Anavuka barabara, kakutana na gari imemgonga, amekufa. Amekimbia nini? Hakuna. Asa maandiko yanasema siku ile ni kama mtu anayemkimbia simba alafu akakutana na dubu. Alafu pale anasema pale kwamba ni kama mtu au aliingia katika nyumba akaegemea mkono wake ukutani, nyoka akamuuma akafa. Je, siku ya Bwana haitakuwa giza wala si nuru? Naam, yenye giza sana, wala haina mwanga. Yaani siku ile itakuwa ni giza ambalo hujawahi kuona. Kuna giza ambalo unaweza ukaliona hapa, lakini siku ile giza litakuwa ni giza kuu. Nyota zile zinazotoa mwanga zitafunikwa na kila kitu. Na saa hiyo watakatifu waliooshwa kwa damu ya mwana kondoo hawapo. Kwa hiyo ndio pale watu watakapoomba hata milima iwadondokee, lakini milima itawakimbia. Itakuwa ni siku ya dhiki, siku ambayo utatafuta msaada hautaweza kuupata. Amosi hiyo hiyo sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 4. Amosi 6:3 hadi 4 nasema, ninyi mnaoiweka mbali siku hiyo mbaya, mnaoiweka mbali siku hiyo mbaya. Yaani kuna watu wanaiweka mbali ile siku ya kuja kwa Yesu. Hiyo siku wanaiweka mbali. Ndio wale watu ambao akili zao, mawazo yao hayana kuwaza juu ya Mungu. Yaani wao 24 hours wanatafuta maisha. Maisha na wao na maisha, wanakimbizana na pesa asubuhi mpaka jioni. Na mara nyingine unaweza ukawa adimu kwa mke wako, adimu kwa watoto wako, kwa sababu unakimbizana na kitu kinachoitwa pesa na mipango ambayo umeipanga mwaka huu wa 2022 kwamba itakapofika Oktoba ama Disemba nitakuwa nimefanya hiki ama nimefanya kile. Sasa kwa malengo hayo, si kwamba usiwe na maono ama usiwe na malengo, lakini ole wako wewe ambaye una mipango na malengo, lakini Bwana yuko mbali na wewe. Manake akili yako haiwazi kwamba kuna mtu, kuna Mungu. Huna mawazo hayo. 90% kama sio 85 ya watu duniani wameiweka mbali siku ya Bwana. Si kwamba watu hawana dini ama hawana madhehebu, wanayo, lakini wamekuwa wameiweka mbali siku ya Bwana, hawana habari nayo. Wapo katika kutafuta pesa na Mungu yuko mbali nao. Sisemi usitafute pesa, maana maandiko yanasema asiyefanya kazi kula na asile, lakini Mungu anasema yeye ndiye atupae akili ya kupata utajiri. Amen. Yeye ndiye anayetupa akili. Ametupa muda wa kuishi, ametupa muda, lazima na yeye tumpe muda hata wa kumwabudu, wa kumwambia asante, hata kwa afya zetu tu. Na pesa sasa inapopiga upofu mtu ni tamu sana pale unapoitafuta.
Unaiweka siku ya Bwana mbali, inakuambia pesa inakuvuta, inakuambia njoo, njoo, wewe unaifuata tu, njoo, njoo, na inakuwa tamu sana dakika za mwisho, njoo. Ukisha kuishika mkononi tu pa tayari shimo lile pale. Wanakuimbia ule wimbo tulioimba jana, parapanda Italia, parapanda. Oh jamani, ndio amejenga nyumba yake hata hajakaa. Mungu angalio. Bwana atusaidie sana. Unaiweka mbali siku ya nani? Ya Bwana. Na hata wale ndugu zetu wachawi wakikuona unatafuta sana pesa, wanakuacha tu upate. Ukishashika tu mkononi, wanakurushia nguvu fulani, gonjwa fulani, lina kama linakuwa ama kama linakufilisi. Alafu unashangaa umejenga nyumba ukai, wanakaa watu wengine. Amos anasema munaiweka mbali siku ya Bwana na kulileta karibu kao la udhalimu. Yaani yale mambo mabaya ndio unayafanya yawe karibu. Ukipata pesa, umehangaika kwenye machimbo, umebarikiwa, unaenda kuagiza lete kama tulivyo. Nasema lete kama tulivyo. Unaliweka kao la udhalimu karibu na wewe. Ninyi mnaolala juu ya vitanda vyenye pembe na kujinyosha juu ya masemadari yenu, ninyi mnaokula wanakondoo wa kundi na ndama waliomo zizini, mnaokula na kustarehe, mnasahau kwamba kuna siku ya Bwana. Hata kama unakuwa ni Mkristo, hata saa ingine ukumbuke hata ni maombi ya kufunga na kuomba. Masaa 24 tangu Januari mpaka sasa Agosti hujafunga. Unategemea tu maombi yale mchungaji anatangaza. Unafikiri utaweza kumshinda shetani kwa hali hiyo ya ulafi? Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, mimi ninapofunga nasikia njaa. Nikamwambia sasa unafunga ili ushibe, we vipi wewe? Yaani nikamwambia ungekuwa karibu yangu ningekunasa kofi. Unafunga ili ushibe ama una My Lord, my God. Eti nikifunga nasikiaga njaa. Sasa yaani yule mtu akiamka tu asubuhi keshapiga vitumbua vitano na mandazi. Ufalme wa Mungu tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa unatekwa kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Sio nguvu za kwenda gym, sijui unafanya nini, unainua machuma, unakuwa mtu wa nguvu za kiroho. Na nguvu za kiroho hazitoki nani mahali popote zaidi ya maombi ya kufunga na kuomba. Haleluya! Mchawi ili akabidhiwe uchawi anafunga siku nyingi. Sasa wewe huwezi kushindana na mchawi hata kama umeokoka na ufungi. Atakupiga tu kama anavyopiga watu wengine. Anasema hivi, tuendelee pale kwenye Amos. Tumalizie Amos sura ya 8 mstari wa 9 hadi wa 10. Amos 8:9 hadi 10. Anasema tena itakuwa siku hiyo, asema Bwana, nitalifanya jua litue wakati wa dhuhuri, nami nitatia nchi giza wakati wa nuru ya mchana. Yaani ule mchana utashangaa ghafla tu giza limetawala katika dunia. Nami nitazigeuza sikukuu zenu kuwa maombolezo na nyimbo zenu zote kuwa vilio. Nami nitatia nguo za magunia katika viuno vyenu, viuno vyote, na upaa katika kichwa. Nami nitafanya haya Kama maombolezo kwa ajili ya mwana pekee, na mwisho wake kama siku ya uchungu. Siku ya nini? Uchungu, sio siku ya furaha. Amen. Sasa nataka nikusogeze karibu ili upate kuelewa. Mkutano wetu unaenda leo, kesho Jumapili tunaganagana. Lakini maandiko matakatifu yanasema, ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana. Unaitamani siku ya Bwana hali ya kuwa maisha yako hayako vizuri na Mungu. Unaitamani siku ya Bwana hali ya kuwa ushuhuda wako sio mzuri. Siku ile sio siku ya kutamani kabisa. Ni siku ambayo kila mtu atamkimbia mwenzake. Kwenye aya fulani kwenye Quran kuna sura fulani inaitwa Iza zulzilatil ardhu zilzalaha, yaani pindi ardhi itakapotikiswa itakuwa ni siku ya heka heka, siku ambayo wale waliokuwa wanakashifu Injili, wale ambao walikuwa wamekataa kuokoka na kukubaliana na dini zao, wakajificha kwenye vivuli vya dini, wanajificha pale, hali ya kuwa wanajua kabisa kwamba wao ni wachawi, walogaji, na mara nyingine wanamloga hata mchungaji.
Sema baba.
Yaani wao ndio wanaamua kwamba huyu kiongozi tunamtaka au hatumtaki. Wanamloga, hatumtaki, wanamloga. Basi wewe pale umejificha pale kwenye kile kivuli na unaitamani siku ya Bwana na umeridhia, kwa sababu dini yako inaruhusu ushirikina, dini yako inaruhusu ulevi, dini yako inaruhusu. Sikiliza nikwambie, inaweza ikaruhusu, lakini Mungu haruhusu. Sema amen. Hatutaweza kupambana ama kukupamba kwamba ubarikiwe unaenda mbinguni, hali ya kuwa unajua kabisa huendi mbinguni. Kuna wimbo mmoja wa mwanamuziki mmoja wa duniani niliusikiaga kwenye basi. Unajua uko kwenye mabasi unapata mambo mengi sana. Sijui anaimbaje, tararara huendi mbinguni. Sijui ririri huendi mbinguni. Yaani huendi mbinguni. Sasa unajijua kabisa kwamba huendi mbinguni, lakini bado unatamani siku ya nani? Ya Bwana. Haleluya. Huendi. Yaani unajua katika maisha tuliyokuwa nayo, mimi siwezi kujua maisha yako, wala mchungaji wako hawezi kujua maisha yako, wala mtu yoyote yule hawezi kujua maisha yako. Nadiriki kusema hata Roho Mtakatifu hajui, isipokuwa yuko huyu mmoja anayejua maisha yako, ni dhamiri yako ya ndani. Hiyo ndio inayojua maisha yako. Maana unajua kabisa kwamba hapa hata nikifa siendi mbinguni.